Yake. Labda Mkristo umeokoka, unampenda Mungu, upo kanisani, umeingia agano, Mungu mimi nimekupokea we Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nitakutumikia siku zote za maisha yangu, sitazini, sitaiba, sitatenda dhambi. Ndiyo umekaa, hauzini, hautendi dhambi, haufanyi chochote kibaya, unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, lakini unashangaa, mbona maisha yangu ni magumu? Haujapatana na Mungu kwenye eneo la baraka, umepatana na Mungu kwenye eneo la utumishi. Lakini unapotaka kupatana na Mungu kwenye eneo la baraka ni mambo mengine, ni vitu vingine kabisa. Maana yake lazima uingie agano lingine kwa ajili ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mimi ninavyotumika kama ofisi yangu kama nabii, kama mtume, lakini pia kama askofu wa Ebeneza, kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeshajitoa kumtumikia Mungu maisha yangu yote mpaka kufa. Namna nilivyopatana naye kwa jinsi ya huduma na utumishi na agano hilo tulilowekeana kwenye utumishi, agano lingine la baraka ni lingine na mikataba yake ni mingine. Yaani sio ule ule mkataba kwamba nitakutumikia, nitakutii, nitafanya mapenzi yako. Huo ni mkataba umefungwa, umeweka pembeni. Napotaka sasa Mungu nibariki, tunaingia mkataba upya. Hey, nikikubariki utafanya nini? Mimi huku nimeshasema nitakutumikia. Na mimi na Yesu amesema sitakupungukia, nitakuonekania. Maana yake kwenye eneo la huduma atanionekania, si ndio? Atajifunua kwangu, ataniambia Alex ana tatizo hili, Alex afanya hivi. Lakini kwenye eneo la uchumi, baraka ni eneo lingine. Na ndiyo maana anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na humpa yoyote amtakaye.